Unasumbuliwa na roho ya kuibiwa na kuanza moja. Kuna mambo yako ukianzisha yakitaka yalete matokeo unaibiwa. Unajikuta umeanza tena moja. Roho ya kuibiwa imekuwa ikikufuatilia. Unaweza ukafungua duka au ukaanzisha biashara fulani, unaibiwa. Unajikuta umefilisika kabisa, umeanza moja. Wakati mwingine umetapeliwa. Wakati mwingine unaota mpaka ndoto, huna amani. Unaona kama kuna jambo baya linaenda kutokea na kweli linatokea. Umejikuta hata ukipata pesa inaweza kupotea katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha, mazingira ambayo hata uelewi chanzo ni nini au sababu kuu ni nini. Unajikuta hakuna kitu ambacho kinaweza kukaa kwako, ijapokuwa vinaingia lakini havikai. Unahitaji maombi, unahitaji kujitafakari na ujue kwamba Mungu anataka utumike pamoja naye. Mungu anataka uwe na mahusiano naye na usichukulie kawaida. Huenda kweli unaomba, ni kweli kabisa unafanya ibada, lakini Mungu anahitaji muda na wewe, na Mungu anahitaji uvunje agano hilo. Wengine ni roho kabisa ambayo adui anaweza kukuingizia kwamba wewe uwe ni mtu wa kuangaliwa kwa namna ya kuibiwa tu, na hata ukiweka ulinzi kiasi gani unajikuta unaibiwa tu, au vitu vinaharibika tu. Unaweza ukajikuta wakati mwingine umenunua vitu umeweka ndani, anatokea mdudu anakula vyote na unajikuta umepata hasara. Na wakati mwingine hata ukiwa kwenye ndoa, wewe ni mtu wa kuonewa tu, ni mtu wa kuonewa tu. Yaani ni maonezi imekuwa ni sehemu ya maisha yako. Na wakati mwingine hata mahali fulani huaminiki, na hata ukiaminika mtu anaweza kukusingizia jambo fulani ambalo lilikuwa sio la kwako, na wewe hujashiriki na wala hujatenda, wewe unakuta hataki za namna hiyo zimekuandama. Unahitaji maombi. Maombi ni dawa, maombi ni kinga, maombi ni kila kitu. Unamhitaji Mungu. Achana na kutegemea waganga wa kienyeji kama watu wanaoweza kusaidia kiroho. Mungu anaweza kukusaidia. Yeye ndiye aliyekuumba, na kwa jina la Yesu Kristo tumeambiwa tuombe lolote na itatokea. Hakuna neno gumu la kumshinda Mungu, yote kwake yanawezekana. Kama Mungu aliweza kufungua tumbo la mwanamke ambaye alipitisha kawaida ya wanawake wote na akapata mtoto ambaye ni Sara, ninaamini kwako Mungu anaweza kufanya jambo jipya. Uchumi unatokana na Mungu. Baraka za kifedha zinatoka kwa Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba utajiri na heshima viko mikononi mwa Mungu. Kwa maana hiyo, tunapomwabudu Mungu na kumwamini Mungu na kumuita Mungu akaribie katika uchumi wetu na kuvunja maagano yote yaliyokufanywa juu ya maisha yetu, Mungu anaweza kutuvusha katika hayo. Tunamhitaji Mungu kuliko vile tunavyofikiri. Unamhitaji Mungu katika kazi yako. Unahitaji kuvunja jambo hilo. Na kwambia ukweli, ikiwa tutamsii Mungu ashuke juu yako na aondoe hiyo roho, aondoe hiyo laana, hautabaki kwenye hali hiyo kamwe. Nakwambia ukweli, mwamini Mungu. Changamoto kubwa inayotusumbua watu wengi ni upungufu wa imani. Imani zetu ni ndogo. Tunamwamini Mungu kwa misisimuko. Hatumwamini Mungu pale tunapokutana changamoto, kuamini kwamba Mungu anaweza kutuvusha na kubaki kwenye imani iliyostirika, yani imani ya kudumu mbele zake. Unahitaji kumwamini Mungu katika mazingira yote. Unahitaji kumwamini Mungu katika changamoto zote. Mungu anaweza kukuvusha. Mungu anaweza kutetea. Unahitaji sasa kuombewa, nami nataka nikuombee. Weka mkono wako kifuani. Baba, katika jina la Yesu, ninaungana na mtu huyu. Ninaamini katika maombi hakuna neno ambalo ni gumu kwako, yote yanawezekana. Ninaenda kila kinyume na kila mipango ya shetani. Ninatubu kwa ajili ya mtu huyu. Pengine Bwana alikuwa sio mwaminifu kwenye jambo fulani. Pengine alikuibia zaka. Pengine aliweka nadhiri na kuitimiza nadhiri hiyo, adui akapata mlango. Pengine Bwana ni watu wabaya wameamua kumchezea, kwamba awe ni mtu wa kupata hasara, awe ni mtu wa kurudi nyuma, awe ni mtu wa kuaibika, awe ni mtu wa kutamaniwa kuibiwa. Baba, katika jina la Yesu, kila mipango ya yule mwovu shetani, hiyo imepangwa kwa siri au hadharani, hiyo imefanywa kwa ishara au kwa agano, ninaenda kila kinyume na hiyo.
Madhabahu katika jina la Yesu. Ewe pepo la kuibiwa,
Kuanzia sasa, anza kuchemka, anza kuchemka, anza kuchemka. Ewe roho ya giza, ewe roho ya kurudishwa nyuma, toka kwa jina la Yesu. Toeka ewe laana kuibiwa katika jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya alaye, ewe roho ya hasara, toeka kuanzia sasa. Ninakupiga kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie mtu huyu. Nakata hayo maagano, nakata hizo ishara, nakata hayo makubaliano. Haijalishi amepigwa muhuri, haijalishi amesimamiwa na nani, haijalishi ni miungu gani iko juu yako, ninaenda kuvunja kwa jina la Yesu. Iwe ni miungu ya bahari, iwe ni miungu ya mahali mlipozaliwa, iwe ni miungu ya ardhi ambayo ulikuwa unafanya kazi, iwe ni mahali ulikanyaga nyayo za miguu yako zikachukuliwa, iwe ni mtu ulifanyia kazi pale penye duka akachukua nyota yako.
Parabayando saya. Naona nguvu ya Bwana ikienda kuvunja maagano, ikienda kuvunja laana, kila matamko mabaya yaliyotamkwa juu ya jina lako, yaliyotamkwa juu yako, katika jina la Yesu navunja. Huko mwingine umefungiwa kwenye kitambaa cheusi, na katakata na kuharibu kwa moto wa damu ya Yesu Kristo na kwa upanga wa Kristo Yesu. Navunja kila hila, navunja kila mahali walipokufungia kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya kuibiwa, ndoto za kuibiwa, toka kwa jina la Yesu. Ninakukataa wewe pepo la kuibiwa, toka roho ya giza, toka kwa jina la Yesu. Ninakuvunja kuanzia sasa. Roho ya kuibiwa, roho ya kuibiwa, toka kwa jina la Yesu. Navunja hiyo roho ya giza na ikemea kwa damu ya Yesu. Kila atakayetamani kufanyia ubaya, na amuru ubaya huo mrudie yeye katika jina la Yesu Kristo. Kila mipango inayoendelea kwa namna yote ile, ninaachilia ulinzi katika ulimwengu wa roho na mwili pia, kwenye mazingira yako, kwenye kazi yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara zako, kwenye kila unaolifanya, kwenye kilimo, katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali naweka ulinzi, kwenye mifugo yako, kwenye kampuni yako, kila roho ya kuibiwa na kuletewa hasara na ikataa kwa jina la Yesu, na ikataa kwa jina la Yesu. Na kila mbaya wako na tabiri ukamuone kwa macho akadhihirike kwa jina la Yesu. Naweka mtego wa kiroho akakamatwe na akanase katika jina la Yesu Kristo. Kila anayekutesa, anayekufanyia ubaya katika namna yote ile, ukamuone kwa macho, naweka mtego katika ulimwengu wa roho akanase kama vile namna ambavyo adui ananasa kwenye tundu. Nami nasema kwa jina la Yesu Kristo, akanase, akanase, akaonekane na kudhihirika katika jina la Yesu Kristo. Mipango yote ya kuzimu na inyamazisha kimya. Pokea neema, pokea kibali, pokea nguvu mpya, pokea wepesi, pokea ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki na akutie nguvu. Usiogope kuanzia sasa. Agano lote tumelivunja kwa jina la Yesu. Unaweza karudia tena maombi haya yakakutia nguvu na ukasikia badiliko kwenye mwili. Utasikia kama kuna viungo vyako vinapokea ishara fulani. Utaona kama kuna namna mwili wako ulikuwa umefungwa au kuna giza uliwekewa, unaanza kuona nuru. Utaona vile Mungu anaenda kutendea mambo makubwa na ulinzi wa Mungu ukiwa pamoja nawe. Endelea kuombea kila ambacho Mungu anakubariki, kikabidhi mikononi mwa Mungu, maana ujue una vita, na kama una vita uweke ulinzi wa kimungu uwe juu yako ili uweze kuishinda hiyo vita. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekubariki na amekuhudumia kupitia huduma hii ya kiroho. Unatamani uende kuwasiliana nami? Wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unaweza kuachilia sadaka yako ya hiari kwa namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako. Tembea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. YouTube channel andika Maombi ni Dawa. Utaona pale mwombezi Pastor Godwin Ndelwa nimetokea. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Usiache kunifollow ili uendelee kupokea huduma za kiroho. Mungu akubariki na akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.